Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kuweza kupata habari mbalimbali za kimichezo kutoka katika chaneli yetu ya Dstunna Media. Habari kubwa ya kimichezo tunayopenda kusogezea mezani leo ni kuhusiana na usajili ambao umeweza kuendelea katika dirisha dogo la usajili ambalo limefunguliwa mwezi Disemba katika mwaka uliopita wa 2023, na bado usajili unaendelea katika dirisha dogo hili kuanzia Januari na kuendelea, lakini hivi karibuni litakwenda kufungwa dirisha hilo la usajili, ambapo mpaka hivi sasa tunakwenda kutetea habari kubwa ni kuhusiana na Simba Sports Club kuweza kuwasajili nyota kadhaa katika dirisha dogo hili la usajili ambalo limekwenda kufunguliwa mwezi Disemba katika mwaka uliopita. Mpaka hivi sasa Simba Sports Club imeweza kuwasajili wachezaji wawili. Mmoja ni kutoka JKU ya pale visiwani Zanzibar. Huyu ni kijana mdogo ambaye ana ndoto kubwa ya kufanya makubwa katika kikosi cha Msimbazi na tayari ameshaanza kuonesha katika mechi ya Mapinduzi. Kocha Benchika aliweza kumpa nafasi na kuweza kufunga goli moja katika dakika ambazo alicheza. Hapa tunakwenda kumzungumzia si mwingine bali ni Saleh Karabaka, kijana mdogo kutokea kule visiwani Zanzibar. Juzi Simba imeweza kumtangaza mchezaji mwingine ambaye ameweza kujiunga na wanafamilia wa Simba. Huyu si mwingine ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Babacar Saili ambaye ni mchezaji kutokea kule nchi ya Senegal. Na mchezaji huyu ana wasifu kadhaa, ameweza kupita katika vilabu kadhaa kadhaa mpaka kufika Simba Sports Club. Mchezaji huyu ameweza kucheza timu zifuatazo ambazo aliweza kuondoka kama mchezaji huru katika timu hizo. Timu namba moja ambayo aliweza kupita katika kucheza ni Mboule Pitie Koti ambayo aliweza kucheza katika msimu wa 2017 mpaka ule msimu wa 2017 na 2018. Na timu nyingine mchezaji huyu Babacar Saili ambaye ameweza kucheza ni Association Sportive de Pic ambayo msimu uliofuata aliweza kucheza katika timu hiyo 2018, msimu 2018 19 aliweza kuchezea timu hiyo na akaweza kuondoka kama mchezaji huru. Baada ya hapo Babacar Saili aliweza kwenda katika klabu ya Teungo's Football Club ya pale nchini Ghana na kuweza kucheza msimu wa 2019, msimu wa 2019 na 20, na katika klabu hiyo pia aliweza kuondoka kama mchezaji huru kutoka katika klabu hiyo. Na baada ya hapo mchezaji Babacar Sahili aliweza kwenda timu ya Olympic Beja ambayo aliweza kucheza msimu wa 2021 na 22, na baada ya hapo mchezaji huyu aliweza kusajiliwa katika timu ambayo tunaifahamu kama US Monastir ya pale nchini Algeria na kuweza kucheza msimu uliopita wa 2020 msimu huu wa 2023 na 24 ambapo ameweza kuondoka katika timu ya US Alger, US Monastir ya pale nchini Algeria kuondoka kama mchezaji huru katika kikosi hicho, na baada ya hapo ameweza kusajiliwa na Simba Sports Club kwenda kusaidiana na wachezaji viungo kama Saido Kanouté, Mzamiru Yassin, Fabrice Ngoma na Abdalla Hamisi. Yeye kwa asili ni kiungo mkabaji hasa, huku viungo wengine ambao kama Mzamiru Yassin, Fabrice Ngoma pamoja na Saido Kanouté wao mara nyingi wanacheza kama namba 8. Mchezaji huyu ana umri wa miaka 26, amezaliwa Julai 24 mwaka 1994 na taifa lake kama nilivyokwisha kukwambia hapo awali ni Senegali. Urefu wa kimo chake ni sentimita 183, lakini mchezaji huyu anapigia mguu wa kulia. Nafasi anayocheza ni kiungo mkabaji hasa namba 6 haswa hasa. Simba wanadai wamepata kiungo hasa wa kazi, na mchezaji huyu ameweza kusajiliwa kwa dola za Kimarekani zipatazo dola euro 200,000 ambazo ukigeuza kwa fedha ya Kitanzania ni kama shilingi za Kitanzania milioni 5 ukizigeuza kwa fedha ya Kitanzania ni shilingi milioni 500 elfu, milioni 549,229,480 ambazo mchezaji huyu ameweza kusajiliwa katika dirisha dogo hili la usajili katika klabu ya Simba Sports Club. Nini mtazamo wako, nini maoni yako kuhusiana na kiungo huyu mkabaji ambao Simba imeweza kuinasa saini yake mapema kutokea US Monastir ya pale nchini Algeria? Ni shuka hapo neno la kutoa maoni, toa maoni yako kuhusiana na Simba Weza kumsajili kiungo huyu hatari kutokea nchi ya Senegali. Shuka hapo, endelea kutoa maoni, toa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.